Yes, hali gani mwanamichezo, nichukue fursa hii kukukaribisha kunako kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram.
Kama hawajaridhika nayo, lakini bado Simba haijaenda vibaya, sawa. Ingekuwa kwenda vibaya kwamba ishaanza kupoteza, ushanielewa?
Mimi naitwa Nixon Boni, shukrani kwa Jack Voice nyuma ya kamera.
Ila hapa hakuna mambo ya Simba na Yanga haijafikiria.
Lengo kubwa leo hii ni kupitia yale yaliyojiri kwenye meza ya machampioni, na leo hii yako magazeti kadha wa kadha ambayo yameandaa au yametuandalia habari kemkem za kimichezo.
Yaani wanataka anavyokuwa Yanga na Simba awe hivyo hivyo, au anavyokuwa Simba na Yanga awe hivyo hivyo. Hicho kitu hakiwezekani. Ushanielewa? Simba sasa hivi haijafanya vibaya, haijapoteza, ila kwamba watu hawajaridhika labda tu na mpira wanaocheza.
Lakini tutakalofanya ni moja tu, kupitia kurasa za mbele za magazeti hayo kuangalia ni habari gani zimegonga vichwa vya habari.
Ushanielewa? Ila kwenye matokeo bado wanayapata, ila kinachowapigisha kelele ni kwamba Simba kuna kitu kinaonekana.
Ni kuanzia na gazeti mama kwa upande wa michezo na burudani ambalo ni Mwanaspoti.
Yanga ingekuwa amepata goli 2-1, 1-0, 2-1, hizi kelele zisingefanyaje?
Kuna picha inayomuonyesha hapo Aishi Salum Manula, yeye hivi punde tu amerejea kunako viwanja vya Mo Simba Arena kule Bunju kuanza mazoezi na timu ya Wekundu wa Msimbazi.
Zisingewepo. Ushanielewa? Kwa hiyo kitu hapa kinachowapigisha kelele kuonekana Simba mbovu, Yanga mimi ndo nakiona mbaya. Msimu uliopita Yanga walikuwa walipungua. Unanielewa?
Ni kwamba anaanza kurejea sasa, akiwa anaanza mazoezi mepesi pamoja na timu kabla ya pale kuungana na timu kwa mazoezi yale ya mechi.
Lakini sio kusema hivi labda useme labda sasa hivi Yanga bado, yani Jana baadaye.
Robertinho afichua siri Simba Sports Club.
Unanielewa?
Mechi ijayo ni dhidi ya Dynamos, itakuwa ni Jumamosi Septemba 16.
Yaani bado
Manula aanza na Waarabu. Rekodi zaibeba kwa Al Ahly. Ni kujuza tu kwamba Simba pale kuna Ali Salim Jumaa, kuna Feruz, kuna kipa kutoka Morocco, alkadhalika kipa usajili mpya ambaye walimchukua kutoka KMC, au mpaka hapo ni magolikipa wanne na Aishi Salum Manula anakuwa ni golikipa wa tano.
Yaani ule uwingi wa magoli ndio unayoibua mijadala hii. Wanafikiri magoli anayopata Simba kwenye mechi zake mbili za nyumbani, Yanga angefunga labda goli 2-2 kwao 1-1, hii ajenda ingekuwepo. Ushanielewa? Ni kwa ajili ya magoli mengi ambayo Yanga
Nani ataenda kuchukua nafasi ya ulinda mlango namba 1? Ni kusubiri na kuona Manula atarejea pale au Aishi au Salim Jumaa tayari ameshachukua nafasi hiyo.
Hizi ni timu mbili tofauti, afu na makocha tofauti, hawezi kucheza mfumo mmoja.
Yes, Yanga hii dakika ya 80 toa timu.
Ndio maana nimekwambiaje, huu ndio upuuzi wa Simba na Yanga.
Umeshauriwa na gazeti la Mwanaspoti kwamba dakika ya 80 tu basi toa timu, maana kinachofuata Yanga sasa hivi wameanza dozi yao mwendo wa goli 5-5.
Wao wanataka tofauti na Yanga haiwezekani, kubali watu wawili tofauti. Unanielewa? Hawapo. Unanielewa?
Mechi mbili za ligi kuu tayari wana goli 10 kibindoni, na mpango wao kupitia afisa habari wa timu hiyo ni kwamba wanataka baada ya mechi 10 wawe na pointi 30, magoli 50.
Yaani kwamba nani mwenye first level?
Je, itawezekana?
Yanga anaye first level.
Ni kusubiri na kuona. Hayo ni kwa uchache wa yale ambayo yamejiri kupitia gazeti la Mwanaspoti.
Sababu mpaka Mkame akasema, sababu watu wanawapa nafasi watoto.
Tukimaliza na Gamondi aeleza mikakati yake ilivyo, tuangazie magazeti mengine yaliyoandika habari za kimichezo leo hii.
Ila mimi ndo tunabishana kila siku kwamba Yanga anachokifanya mchezaji akiwekwa nafasi anatumia ndio maana
Na kwa haraka haraka tupitie gazeti la Spoti Extra Jumanne hii ya leo, ambapo juu hapo kuna picha inayoonyesha wachezaji wa Yanga wakiwa kwenye viwanja vya Coco Beach wakifanya mazoezi.
timu ina first level hakuna hiyo kusema Jumamosi Jumapili.
Maxi apigwa stop Yanga, Mayele ampa neno stop ya nini? Basi ndani humu tutapata kuangalia kile ambacho kimezungumziwa hapa. Jobu avunja rekodi yake Yanga Sports Club, Simba tunatoboa CAF, na inukuu hivyo gazeti la Spoti Extra. Robertinho aipa kiburi Simba Sports Club, awaweka mtego Al Ahly da. Yes, Sancho nimegeuzwa mbuzi wa kafara United. Hizo ni miongoni mwa habari za kimataifa. Haya ni yale ambayo yameandikwa kupitia gazeti la Spoti Extra ikiwa ni Jumanne ya leo. Tuangazie magazeti mengine au gazeti lingine ambalo limekuja na habari za kimichezo. Hapa tunaenda kuangazia gazeti ambalo linaangazia habari za Simba Sports Club, nalo si lingine ni Ngurumo Sport. Simba yaja na uzi wa CAF, tutauona kama kweli umekuja basi utakuwa ni wa namna gani, na nikujuza tu kwamba Simba leo hii wanaenda kufanya kampeni yao ya back to school, ambapo majira ya saa 5 tutakuwa moja kwa moja kutokea viwanja ama kumbi za Serena Hotel, ambapo Simba wana jambo lao leo hii, wanarejea shuleni. Shule ipi? Basi tuweza kufahamu leo hii. Simba yaitetemesha Al Ahly, wachezaji wa hapa kuwang'oa Waarabu. Ngoma mzuka kama wote, Dynamos waje hata leo. Simba yaikosesha usingizi Mamelodi Sundowns. Simba Queens ya nasa striker la mabao. Ngurumo inamaliza hivyo. Sasa tumalize Na gazeti lingine la kimichezo kwa upande wa vilabu hivi, ukianza ukizungumza kuhusu Kulwa basi Doto huwezi kumwacha. Ukianza na Doto basi Kulwa naye mkumbuke. Wananchi, timu ya wananchi, pira la Yanga tishio hadi CAF. Umeusikia mkwara wa Maxi Nzengeli, yao yao atoa bonge la ahadi. Yanga Sports Club yawashika pabaya Al Merrikh. Yes, waitumia mashushushu kusoma kazi kwisha tayari. Na nikujuze tu kwamba Al Merrikh hapo juzi walicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Rayon Sport na Merrikh wakapoteza kwa goli 1-0. Sasa Yanga wanaweza kupata kitonga kupitia mwendelezo huo, basi tuone itakuwaje hapo atakapokutana ndani ya ardhi inayoongozwa na Rais Paul Kagame. Gamondi afungua booster la CAF Yanga. Na kukumbusha tu kwamba chini ya utawala wa Nasreddine Nabi, Yanga walikuwa na utaratibu wa kufungua kurasa za profesa kuangalia leo waingie na pira na namna gani, lakini chini ya Gamondi hali ni tofauti kabisa. Kurasa ni ile ile ya mbele, lakini tano ni zile zile. Kurasa za ndani zina goli ngapi au zina pira lipi? Tusubiri na kuona Young Africans wakiwa wanaenda na mwendo wao wa namna gani kwenye michuano ya kimataifa na ile michuano ya ligi. Nikurejeshe tena nyuma nikinukuu kauli ya afisa habari wa Young Africans ndugu Ally Kamwe, yeye aliweza kutanabaisha kwamba lengo ni kuja kuifunga timu ya ligi kuu goli 10. Yaani hizi 5-5 ni bado wanatesti mipango, lakini lengo ni goli 10. Wataweza kufikia lengo au ni maneno tu ya kutia amsha amsha kwenye soka letu? Mimi naitwa Nixon Bon, naomba leo nikomee hapa. Asante sana Jack Voice nyuma ya kamera.